Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mapema leo amefanya ziara kushtukiza katika ofisi za gazeti la Uhuru zilizopo mtaa wa Lumumba hapa Dar es Salaam na kuzungumza na wafanyakazi.
Katika mazungumzo hayo, wafanyakazi wa gazeti la Uhuru linalomilikiwa na CCM wamelalamikia kutolipwa mishahara yao kwa miezi 7, kutotolewa kwa michango ya wafanyakazi kwa shirika la hifadhi ya jamii NSSF, kuuzwa kwa mtambo wa kuchapisha magazeti katika hali ya kutatanisha, kutotambuliwa katika ajira kwa baadhi ya wafanyakazi, kutolipwa kwa madeni wanayozidai taasisi za serikali na wanaostaafu kutolipwa mafao yao. Wafanyakazi hao pia wamemweleza Dr. Magufuli kuwa bodi na management ya kampuni ya vyombo vya habari vya chama inayoendesha gazeti la Uhuru na Radio Uhuru zimeshindwa kuendesha vyombo hivyo, na wamemuomba aingilie kati ili kuvinusuru vyombo hivyo ambavyo kwa sasa vina hali mbaya kutokana na kukabiliwa na madeni makubwa na biashara yake imeshuka kwa kiasi kikubwa.
Tulikuwa tunaomba maamuzi yafanyike juu ya wafanyakazi watano ambao walisimamishwa kazi mwaka mmoja uliopita, ambao wameendelea kuipa mzigo kampuni. Wanalipwa mishahara na stahili zao zote na hizo 50,000 na 100,000 wakiwa wamekaa nyumbani. Walisimamishwa na bodi, nakumbuka ilikuwa Juni 23 mwaka jana. Ilisemekana watasimamishwa kwa miezi 3 kabla ya kupangiwa kazi nyingine, lakini sasa hivi ni mwaka na wameikosi kampuni zaidi ya milioni 40, fedha ambazo wanalipwa ambazo hawakustahili kulipwa.
Mwenyekiti, kitu cha kwanza tunakuomba mwenyekiti, hii bodi kama walivyosema wafanyakazi wenzangu, bodi haifai. Sababu inafikia kipindi mpaka bodi inaleta huku ni kwa wafanyakazi kwamba uzeni nyumba, basi hapo tayari ilishafika uwezo wa mwisho wa kufikiri.
Tuna tatizo la kulipa madeni yetu. Tuna madeni ambayo tumefanya biashara na taasisi na wizara, lakini hatujalipwa. Yako kwenye.
Mnawadai watu gani?
Tunadai wizara karibu zote, mheshimiwa.
Mnadai kiasi gani?
Zaidi ya bilioni 1.6. Zaidi ya bilioni 1.6. Lakini sisi pia tunadaiwa
Wizara zote. Twende taratibu tu, twende taratibu. Mimi nimekuja hapa zamani lakini sikuwapa taarifa. Wizara ngapi unazidai?
karibu zote, mheshimiwa.
Zote.
Kwa sababu kuna vitu zilishalipa lakini zinaendelea
Mnadai bilioni moja
zaidi ya bilioni 1.6.
point sita.
Akijibu malalamiko hayo, Rais Magufuli amemwagiza Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kuhakikisha mishahara ya yote wanayodai wafanyakazi inayofikia shilingi milioni 609 inalipwa ndani ya mwezi huu wa 9, ambapo pia ameagiza kupatiwa orodha ya taasisi za serikali zinazodaiwa na gazeti la Uhuru na Mzalendo, na pia ameagiza deni inayodaiwa na NSSF kutokana na kutowasilishwa kwa makato ya wafanyakazi lilipwe.
Kwanza hawa mishahara yao lazima wapate shilingi milioni 609 ambazo ni mishahara ya miezi kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi huu.
10.
Hizo lazima zilipwe mwezi huu.
Kuhusu malalamiko dhidi ya bodi na management ya kampuni hiyo, ajira za wafanyakazi, mafao kwa wastaafu, kuuzwa kwa mtambo wa kuchapisha magazeti na mazingira magumu ya kazi, Dr. Magufuli ameahidi kuyafanyia kazi. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.